Sana Mheshimiwa Spika, kwanza niunge mkono hoja ya Mwinisongolo kwamba vijana wengi wanaachwa na kunakuwa na mgawanyiko wa usawa. Mheshimiwa Spika, kipengele hiki kimechukuliwa na jeshi letu, majeshi yote kwa ujumla, lakini kuna watu wengine wamesha adapti tena. Kwa hiyo tayari inapunguza wigo wa vijana wetu wenye weledi na fani zao kuajirika. Mheshimiwa Spika, mimi niko kabisa upande wa Mwinisongolo kwa sababu Mheshimiwa Spika, mpaka sasa majeshi yetu hayana uwezo wa kuaccommodate vijana wa JKT. Lakini ichukuliwe kigezo vijana waende kwenye usaili. Wale watakaopita, Mheshimiwa Spika, serikali au taasisi husika ichukue jukumu la kuwapeleka kama kigezo nicho, kwa sababu tukiwaacha tu wakaheng, tatizo linakuwa kubwa, kwa sababu huko mtaani kuna minong'ono. Lakini Mheshimiwa Spika, hatuwatendei haki kwa sababu wao hawana makosa, kwa sababu hakuna maeneo ya kutosha ya kuaccommodate vijana hawa. Mheshimiwa Spika, kamati ilijadili kwa kina sana na ikaona hili gepu na tayari tulileta mapendekezo, lakini Mheshimiwa Spika haitoshi kwa sababu wimbi linazidi kuongezeka mtaani, lakini wataalamu wenye weledi mpana tunashindwa kuwatumia kutokana na kigezo tu hawajaenda JKT. Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali ilichukuliwe kwa umuhimu wake, vijana hawa wachukuliwe, wafanyiwe usaili, wakienda vizuri serikali iwachukue iwapeleke JKT. Asante Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kelele zimekuwa nyingi sana. Kelele zimekuwa nyingi sana. Tupunguze sauti. Mheshimiwa Dr. Christina Mnzava atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Mheshimiwa Husna Sekiboko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuchangia hoja iliyoko mezani kwako kutokana na kigezo ambacho kinawekwa na vyombo vyetu vya ulinzi inapofika swala la kuajiri vijana wetu. Mheshimiwa Spika, huu ni ubaguzi kwa sababu nchi yetu ya Tanzania tumejenga shule nyingi sana za kata. Vijana wengi wanasoma wanahitimu form 4. Vijana wengi wanasoma wanahitimu kidato cha sita. Vijana wengine wanakwenda moja kwa moja mpaka chuo kikuu. Lakini inapofika swala la kuwaajiri katika vyombo vyetu vya ulinzi, kigezo cha kuhudhuria mafunzo ya JKT inakuwa ni kigezo kimojawapo. Hii inawanyima fursa na haki vijana ambao hawakupata fursa ya kwenda JKT. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kwamba vijana wanaomaliza kidato cha sita ni wachache sana ambao wanapata fursa ya kuhudhuria hiyo JKT kwa kipindi cha miezi mitatu, lakini vijana wengi hawapati hiyo fursa. Inapokuja swala la ajira, kigezo kimojawapo inakuwa ni lazima wao wamepitia JKT. Hiki ni kitendo ambacho kinawanyima fursa watoto wetu, kinawanyima fursa wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sio hivyo tu, hata kigezo cha kuwa lazima wawe na kitambulisho cha Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kitambulisho cha NIDA.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mnzava, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa. Muda umeisha, naona kengele imeshagonga hapa.
Mheshimiwa
Kwa hiyo muda wako umekwisha na taarifa inabidi isije.
Ndio. Yes.
Asante sana. Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, ni kwamba upendeleo unaofanyika wa dhahiri kwa ajili ya watu wanaochaguliwa, wanafunzi wanaochaguliwa, vijana wetu kwenda JKT, sisi tunaomba serikali irudishe mfumo uliokuwepo zamani. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo itakayoweza kulifanya hili jambo liwe sawa. Leo vijana wetu kule katika mawilaya, katika majimbo, wabunge sisi tunakuwa wahanga, simu zinakuwa nyingi. Kwa nini mtoto wangu hakuchaguliwa? Sasa hili jambo linatesa wazazi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa wabunge, unajua kila mbunge kapewa dakika 2. Kwa hivyo ukitoa taarifa haya, Mheshimiwa Sanga.
Ninaungana na Mheshimiwa Tabasamu. Mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa kama ajira ziko 1000, ajira 200 zinaenda wanatoka JKT, ajira 400 zinatoka katika kundi maalum, zilikuwa zimeenda zimegawanywa kwa mfumo huo ili kuweka inclusive kwenye upatikanaji wa ajira za serikali. Kwa hiyo hiki ambacho kizungumza Tabasamu, mfumo wa zamani wa serikali ulikuwa unafanya kazi vizuri zaidi kuliko mfumo huu.
Mheshimiwa Tabasamu, naipokea taarifa hiyo.
Amenilia muda wangu, taarifa siipokei. Mheshimiwa Spika, dakika umenipa dakika moja, dakika mbili. Ni kwamba tunao wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, wanafunzi wamemaliza kidato cha nne, wamekaa pale wanasubiri kwenda makambini. Tunachoiomba serikali itenge bajeti kubwa, turudishe mfumo wa zamani kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita waende JKT.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Husna Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Matthew Mara. Mheshimiwa Shangazi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naona mambo mawili katika hoja hii. Jambo la kwanza ni haki ya kila kijana wa Tanzania kuajiriwa. Lakini jambo la pili ni namna na taratibu zinazotumika na vyombo vingine vya usalama ukiacha jeshi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, katika nchi ambayo bado hatujawa na uwezo wa kuwapeleka vijana wote kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, tunatenda dhambi kuwabagua na kuajiri wengine kwa kutumia kigezo cha kupita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu wapo vijana wengi wanatamani kuingia Jeshi la Kujenga Taifa lakini hawakuwahi kupata hiyo fursa ya kupita. Kwa ukisema aajiriwe aliyepita JKT, maana yake kwanza alikosa nafasi ya kuingia JKT, lakini pili unamnyima tena nafasi ya kuajiriwa. Hii ni dhambi, Mheshimiwa Spika, bunge lako lisikubali kupita kwenye dhambi ya namna hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ukiondoa jeshi la wananchi au majeshi, kwa mfano polisi. Polisi ni diplomatic unit. Wao wanapashwa kwenda kufanya masuala ya upelelezi, masuala ya kidiplomasia, masuala ya kupeleleza uhalifu wa nchi. Unapopeleka wanajeshi waliofundishwa kupiga, kuua na kufanya vitu vya namna hiyo kwenye taasisi ambazo kazi yake pase sio hizo za mauaji na vitu vya namna hiyo, Mheshimiwa Spika, ndio sababu tunapata malalamiko mengi ya wananchi wanateswa wakati wa upelelezi, wananchi wanafanyiwa mambo mabaya huko kwenye vikosi vingine kama maeneo ya TANAPA na kadhalika, kwa sababu kuna sehemu tumekosea, tumepeleka wanajeshi piwa kwenye taasisi ambazo hazihitaji utaalamu wa kijeshi. Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Kidogo hapo mwisho naona nimepata changamoto na mchango wako. Umesema maeneo wanayochukua wanajeshi watu wana.
Mheshimiwa Spika, tunapeleka vijana waliopita JKT TAKUKURU, tunapeleka vijana waliopita JKT polisi, ili ajiriwe polisi, kigezo mojawapo ndio hiko apite JKT. Tunapeleka magereza na maeneo mengine mengi. Lakini Mheshimiwa Spika, mafunzo ambayo kijana wa JKT anapewa ni ya kupigana na mtutu, ni ya kupigana na adui. Shughuli anazokwenda kuzifanya polisi sio pasee za kupigana. Matokeo yake tunakuta malalamiko.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, yapo malalamiko maeneo mengi wakati wanahojiwa, wakati wanafanyiwa upelelezi, wananchi wamepigwa, wameteswa, wamefanyiwa interrogation kiasi ambacho hata wengine wamepoteza na maisha.
Sawa, sasa kwenye hii sehemu ya mwisho kwa muktadha wa mchango wetu hapa, lakini ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, itakuwa si sawa kwamba kwa kuwa hawa wamepitia haya mafunzo ndio maana kuna hizo changamoto. Changamoto zile nafikiri ni binafsi, yule anayefanya anakuwa na changamoto zake, na ndio maana na wao wanaendelea kufanya marekebisho mbalimbali linapotokea changamoto kama hiyo. Kwa hiyo sichukuliwe kwamba hawa wanaochukuliwa ndio wenye changamoto, kwa sababu kule jeshini wamo wabunge humo hatujaona wakileta changamoto ambao wamepitia huko JKT.
Hiyo waheshimiwa bunge, hiyo sehemu ya mchango ya hawa na zile changamoto tutaiondoa ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa, lakini pia nimetoa hayo maelezo ya ziada kwamba wale wanaofanya hizo changamoto kwenye hayo majeshi yetu ama kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni changamoto binafsi kuliko kuwa za kundi ambalo limepitia JKT. Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi. Mheshimiwa Omar Omar ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa JKT wanakwenda kujifunza ukakamavu, uzalendo, uraia na mengineyo, Mheshimiwa Spika, kutokana na dhana ya vijana wengi kwamba wanabaguliwa kutokana na nafasi hizi kwa sababu hawajapitia JKT, mimi ushauri wangu kwa serikali, sisi kama bunge tuishauri serikali kwanza wachaguliwe, isiwe si kwa kigezo cha kwamba lazima awe ametoka JKT. Baada ya kuchaguliwa ndio wapelekwe JKT wote ili kusudi watimize vigezo vya kuchaguliwa katika ajira husika. Kwa sababu hata kipindi cha nyuma tunakumbuka walikuwa wakichaguliwa kwanza, wanapochaguliwa ndio wanapelekwa kwenye mafunzo ya JKT ili kwenda kwenye ajira. Na hata kama wanakuwa wamekwenda JKT baada ya kuwa wametoka mashuleni, ni kwamba bado wanakuwa hawajajiweka kiakili kwamba wanakwenda kufanya kazi ya jeshi la polisi au na majeshi mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ombi langu ni kwamba serikali sasa ikubali kwamba waajiriwe kwanza vijana, alafu wapelekwe kwenye mafunzo ya JKT ili na wao waweze kupata ajira. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rashid Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Omar. Mheshimiwa Mpina ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwanza naanza kwa kuunga hoja mkono ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni baya sana kwa sababu kwanza linakiuka katiba, ibara ya 22 kipengele kidogo cha pili kiko wazi kwamba hapa kuna ubaguzi. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya kwanza na ya pili ya nchi yetu zilikuwa na mapato ambayo si makubwa sana, lakini bado katika awamu hizi waliweza kupeleka vijana wote waliomaliza kidato cha sita kwenda mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria, na ilikuwa ni lazima vijana wote waende, na tumeona wakienda kujifunza uzalendo, ukakamavu na kila kitu, na ndio ambao waliobahatika kupata mafunzo hayo wametufikisha mahali pazuri katika taifa. Sasa mimi ninaombi, kwa kuwa tatizo kubwa la JKT ni fedha, kwamba hawapati fedha za kutosha, basi wangeangalia kuratibu haya mafunzo badala ya miezi mitatu ya sasa wayapunguze hata kwa mwezi mmoja, ili vijana wote waweze kwenda kama tatizo ni gharama. Lakini la pili ni Wizara ya Fedha sasa kuona uwezekano wa kuweza kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya JKT ili vijana wote wanaomaliza kidato cha sita waende wakapate mafunzo haya muhimu ambayo yanasaidia pia kutambua na kuelewa uzalendo wa taifa lao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Omar Omar atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza naunga mkono hoja hii tulionayo hapa mezani. Na sababu zangu kwa kweli, kwanza tunatengeneza ubaguzi, na ubaguzi huu upo katika nchi yetu yote ya Tanzania. Tukiangalia JKU, tukiangalia na JKT, kwa sababu Zanzibar tuna JKU, wenzetu huku Tanzania bara tuna JKT. Kwa hiyo hili ni moja katika jambo ambalo vijana wetu wengi tunawakosesha fursa muhimu za kufanya kazi zao ambazo ni muhimu kwao. Lakini la pili ni kwamba vijana wengi tunawapunguzia umri. Umri wao unapofika kuajiriwa, kwamba tunavyojua kwamba jeshi la polisi lina vigezo maalumu, jeshi la magereza na majeshi yetu yote yana vigezo maalumu vya umri. Kwa hiyo kipengele cha umri ni kipengele ambacho tunawanyima fursa. Vijana anakwenda ana umri wa miaka 25. Sasa leo unampeleka siku zote, naomba nafasi, hapati JKU, hapati JKT. Matokeo yake mpaka anafika miaka 35. Kweli jeshi la polisi lina uwezo wa kumwajiri kijana mwenye miaka 35? Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja hii. Kwa kweli tuhakikishe kwamba kipengele hichi tumekifuta kabisa na uzalendo utumike ili vijana wetu waendelee kupata ajira katika nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Patrobas Katambi. Mheshimiwa Jumanne Sagini ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa natambua tatizo kubwa la ajira nchini, lakini hoja ya mtoa hoja ya kuondoa kigezo cha JKT kwa vijana wetu wanaochaguliwa kwenye haya majeshi yetu. Moja, je, hapa tunataka kutibu nini? Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi vijana wenyewe wa JKT waliopo ambao wameshajitolea muda mrefu ni wengi. Ukiniuliza mimi jimboni kwangu wako zaidi hata ya 200. Kwa hiyo hata ukisema na wengine waingie, tunataka kwamba hawa watapata hizo nafasi. Nafasi zinazotolewa sasa hivi hata wale wa JKT hata 5% yenyewe haifiki. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi kama watunga sera hili swala tutafute namna nyingine ya namna ya kutafuta ajira ya vijana wetu, lakini hii bado haiwezi kutusaidia hata tukifanya haya maamuzi leo. Leo waniambia waheshimiwa wabunge, zilipopatikana nafasi za uhamiaji mlipata wangapi kwenye jimbo lako? Zilipopatikana za polisi walipata wangapi? Kwa hiyo hata ukisema vijana wengine waongezeke, bado hii haiwezi katibu tatizo tulilo nalo. Lakini je, hii inatuwezesha kuwa na jeshi imara? Kama vyombo vya dola viko comfortable kwamba vinapomchukua kijana ambaye walau ana mafunzo ya awali ya kijeshi, vinatengeneza askari wazuri, tatizo letu sisi ni nini? Je, haya maamuzi haya yatatusaidia kutengeneza jeshi? Lakini lingine ni kwamba message tunayoipeleka sasa, wengine vijana wameshajitolea miaka 3 kwenye makambi ya jeshi, alafu tukachukue mwingine wa kawaida, inatusaidia?
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi atafuatiwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Mheshimiwa Spika, mimi ninataka tu kuchangia kwenye eneo moja kwa sababu aligusia kifungu cha ibara ya 21(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi niongeze ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa usawa kwa wananchi wote au kwa binadamu. Kwa msingi huu wa usawa, kuna katika taratibu kuna equity na equality. Sasa kwenye misingi ya utoaji wa ajira huwa kuna masharti, sifa na vigezo. Katika masharti, sifa na vigezo ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali, katiba hii imeruhusu pia sheria nyingine zilizotungwa kwa mujibu wa katiba kutengeneza utaratibu wa kutoa fursa na nafasi kwa Watanzania kulingana na sifa, hali, lakini pia mahitaji na vigezo. Moja ya maeneo ni kwenye vyombo vya ulinzi na usalama katika ibara 117, na hapa inatoa ruksa kwamba katika vyombo vilivyoundwa na kwa mahitaji yao wanayo haki ya kuweza kutengeneza taratibu bila kuvunja sheria ya kuweka sifa, masharti na vigezo ili katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu. Sasa katika sifa hizi ambazo zimeelezwa, Mheshimiwa Spika, moja kwanza ni vimetolewa vigezo au sifa za waombaji, lakini katika sharti hilo kuna masharti ya lazima na yasiyo ya lazima, na sifa iliyotolewa hapo ni moja ya sifa kama ya ziada, kwa maana ya added advantage kwa mtu ambaye atakuwa amepitia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama katika ngazi hiyo. Kwa hiyo halikuwekwa kama sharti la lazima. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, katika
Ngoja ngoja. Mheshimiwa George Mwenisongole, mpelekee matangazo Mheshimiwa yale ya kazi, alafu nitakupa nafasi baadaye kidogo ya kuchangia. Mheshimiwa Jumanne Sagini.
nimalizie Mheshimiwa Spika.
Ngoja akuletee yale matangazo, nitakupa nafasi ya kuchangia ukishamaliza kuyapitia. Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu, tunapokea hizi concern za msingi kabisa za waheshimiwa wabunge kuhusu nafasi za ajira, kutaja kigezo cha kupita JKT kama moja ya masharti ya kujiunga na vyombo hivi. Lakini kama nilivyoeleza jana kwa ufupi, msingi wa msimamo huu ilikuwa ni masuala mawili muhimu kabisa kuliko yote ni imani ya uzalendo, lakini la pili ilikuwa ni kwamba tunapeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lazima tujiridhishe na mwenendo wao. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba hata hizi nafasi zinazotolewa si nyingi kiasi hicho kwamba ukifungulia ndio utapata ufanisi mkubwa wa ajira. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, mwaka huu hizi nafasi zilizotangazwa za upande wa immigration ni watu 400 tu, upande wa fire ni nafasi 200, upande wa magereza nafasi 500 na polisi ni nafasi 1500. Sasa hata kama ungesema wawe Watanzania wote, Bila shaka si wote wangeweza kupata hizi ajira, lakini tunaheshimu mawazo yenu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikueleze kwamba katika taarifa ya haki jinai ambayo tunaendelea kuifanyia kazi, eneo hilo pia tumeelekezwa tulitazame kwa madhumuni ya kuboresha mfumo wa ajira wa vyombo hivi kama ilivyoelezwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Kwa vile taarifa hii na maeneo mengi ya kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba maelekezo yako yaende sambamba na kutekeleza ushauri uliotolewa na Tume ya Haki Jinai ili kwa pamoja tu tumekamilisha jambo hili kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, nikushukuru kwa nafasi ulionipa. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Katambi, uko tayari au niendelee kwa mwingine? Niendelee kwa mwingine. Haya, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa atafuatiwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, tutamalizia na Mheshimiwa Katambi. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, upande wa serikali Bunge maelekezo yatakayotolewa tuko tayari kuyafanyia kazi, lakini nilipenda Mheshimiwa Spika niseme mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mheshimiwa Spika, sisi upande wa serikali tukisaidiwa na bunge lako Mheshimiwa Spika, tusijiconfine kwenye tatizo la ajira la vijana wetu nchini na kuitizama JKT kama mwarobaini wa kumaliza changamoto hii. Mheshimiwa Spika, bunge linayo nafasi ya kusaidia upande wa serikali wa kuangalia ni namna gani tutaongeza wigo wa kuzalisha ajira kwa vijana nchini ili tuweze kutengeneza fursa nyingi kwa vijana wetu, kwa sababu kwa upande wa kwa mfano Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wanavyo vigezo maalum vya kutafuta vijana ambao wanahitajika kwenda kufanya kazi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikijitolea mfano mimi mwenyewe nikijiweka kwenye vigezo, yani kwa kuzaliwa mimi si qualify kujiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania kwa sababu watu wenye flat feet, mimi na miguu inaitwa flat feet, si qualify kwenda jeshini kwa sababu ukisimama kwenye gwaride muda mrefu, watu wenye flat feet kama mimi huwezi ukahimili kusimama muda mrefu. Lakini pia ukitembea umbali mrefu, watu wenye flat feet kama mimi unaweza ukapata changamoto usifike. Kwa hiyo kigezo kama hicho pamoja na vingine, vyombo vya ulinzi na usalama wana vigezo maalum ambavyo sio kila Mtanzania anaweza qualify kwenda kule.
Kengele imegonga Mheshimiwa.
Kwa Mheshimiwa Spika, mimi nitaka niombe Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge tupokee changamoto la upungufu wa ajira nchini kwa vijana wetu, na bunge pamoja na serikali tutafakari namna ya kuongeza skopu ya kupata ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini tusijiconfine kwa JKT peke yake kama silver bullet ya kumaliza changamoto hii. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nimpongeze mtoa hoja kwa kuleta hoja hii ambayo inaongelea maoni na masuala yanayowagusa Watanzania. Mheshimiwa Spika, moja, hatubishani na hoja kwa sababu jambo linalosemwa lina ukweli ndani yake kwamba kuna watoto wanakosa fursa hiyo kwa sababu walikosa fursa ya kwenda JKT. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hoja hii tayari ipo inafanyiwa kazi kupitia maoni yaliyotolewa na tume ile iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na itafanyia kazi hii na baadaye litakwenda kwenye vyombo, vishirikishwe vyombo kwenye kamati kuu ile ya masuala ya usalama, na baadaye mwongozo utatoka wa namna nzuri ya kuweza kutekeleza mambo haya. Niliombe bunge lako tukufu likubali serikali tupokee jambo hili, liunganishwe kwenye maoni yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, yafanyiwe kazi kwa pamoja ili jibu litakapotoka litoke likiwa linajumuisha maoni yote ya wadau yakihusisha na haya hapa. Mheshimiwa Spika, katika spiriti ile ile ya taasisi muhimu za nchi hii kuheshimiana, bunge linaheshimiana na mahakama, bunge linaheshimiana na serikali, lakini vyombo vya ulinzi na usalama ni moja ya taasisi nyingine katika nchi ambayo tunaiheshimu. Ningemwomba Mheshimiwa mbunge aridhie kwamba serikali tumepokea jambo hili, litapelekwa kwenye vyombo, litapelekwa kwenye kamati, Litajadiliwa na litatolewa uamuzi ili kuweza kuleta utaratibu ambao utakuwa na manufaa si tu kwa ajili ya kuajiri, lakini katika manufaa ya kujenga vyombo ambavyo ni vina nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa, masuala ya security ni masuala sensitive. Hata tu kuyajadili kwamba mwongozo wetu wa kuajiri utakuwa huu si kitu sawa sawa. Kwa hiyo tulichukue, lakini nadhani litafanyiwa kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi vinazingatia mambo yote kwa maslahi mapana ya taifa, kuliko kutoa maelekezo kwamba mchakato usimame. Yataanza kuingia na masuala ya kihabari habari ama masuala ya namna yote yenye chumvi ambayo yanaweza yasilete, yanaweza yakaleta makwazo kwenye vyombo vyetu. Kwa hiyo niliombe bunge na mtoa hoja kwamba hoja ni ya msingi, imepokelewa, iunganishwe na hoja iliyotolewa na kamati ya haki jinai, alafu ifanyiwe kwa pamoja, na la sasa hivi ambalo lilishaendelea liendelee likamilike, lakini hii si la mwisho.
Kengele imegonga mheshimiwa.
Litatolewa mwongozo ambao utasaidia katika muda mwingine uliosalia.
Asante sana. Mheshimiwa Patrobas Katambi, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nimepitia barua zote za mamlaka ambazo zimetoa, ikiwepo barua ya uhamiaji, lakini pia barua ya jeshi la magereza na andiko la TAKUKURU. Zote hizi zimeainisha sifa mbalimbali, mojawapo ikiwa hiyo ya kupita kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, kuna moja ndiyo inaonyesha kama ni sharti, lakini hizi nyingine zimeonyesha kuwa kama ni kama sifa ya ziada au ya nyongeza kwa muombaji ambaye atakuwa ameomba. Sasa kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika,
Hebu hao waliosema ya nyongeza, maana tusije kuwa tunajadili hoja hapa kumbe haipo. Waliosema ya nyongeza ni sifa ya nyongeza ni nani na nani kwenye hayo matangazo?
haijatoa maelezo, lakini from the gist ya Mheshimiwa Spika, katika maelezo ukiangalia kuna moja imesema sifa za muombaji na nyingine tofauti imesema masharti ya jumla ya muombaji. Sasa hizi ni lugha tofauti. Sasa katika context ya kutafsiri pia kwenye barua nyingine amesema sifa ya muombaji. Sasa kwa lugha hizi zilizotumika, Mheshimiwa Spika, tunarudi kwenye msingi ule ule kwamba kwa sababu ni mamlaka zimetoa barua hizi na ni za serikali, na jambo hili Mheshimiwa Spika tayari ni moja ya jambo ambalo liko kwenye mjadala wa Tume ya Haki Jinai, na tatu ni kwa sababu vyombo hivi vina mamlaka yake ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 117 na kwamba sheria nyingine zimetungwa kwa ajili ya kurahisisha mchakato. Nirudi pale pale kama walivyosema Mheshimiwa mawaziri wenzangu kwamba tulirudishe kwa upande wa serikali, tulichukue kwa ajili ya kulifanyia kazi na baada ya hapo tuweze kuendelea na utaratibu huo, lakini tukiwa tumezingatia zaidi mwongozo wa bunge lako tukufu kwamba ni jambo la kulichukulia serious concern. Asante Mheshimiwa Spika.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah, yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.